Usisite mkono, usisite mkono. Haraka nyumbani, kuna tatizo.
Husna. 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 Husna.
Hey, halo.
Hello, Twaha.
Kuna shida gani huko?
Njoo mara moja nyumbani, naomba pia upitie maziwa basi uje nayo haraka sana. Naomba uje na maziwa haraka sana. Njoo na maziwa haraka. Wewe njoo tu mara moja nyumbani. Njoo sasa hivi haraka.
Okay, poa poa poa.
Husna. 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 Twaha. Hivi anaweza kupona kweli? Eh? Anaweza kupona?
Raji.
Naam.
Akibaki hapa ataumia.
Kwani Twaha, si maziwa yanasaidia kutoa sumu mwilini. Huyu kama sumu lazima, ngoja tumpe tu maziwa ili aweze kupona tu.
Rachi, unampenda huyo mwanamke kweli?
Ndio nampenda.
Sikia Rachi, wewe sio daktari bana. Tupeleke hospitali sasa. Wazazi wake unajua wazazi wake ni wakorofi wewe, wazazi wake akija kufia hapo.
Yaani Twaha, kiukweli kabisa mimi hata wazazi wake siwahofii kabisa juu ya Husna kuweza kupoteza uhai. Shida tu ni kwamba Husna alipoteza uhai, mimi nitaishi vipi bila Husna? Eh? Ndio maana nataka nimpatie tu maziwa ili tuweze kuokoa uhai wake. Huyu kanywa sumu.
Achana maziwa. Hivi daktari wewe? Wewe kwa daktari wewe?
Usimpeleke hospitali, unaweza kumtibu mwenyewe.
Wewe ni nani nikimpeleka hospitali mimi? Wewe ni nani?
Rachi. Mbona sikuelewi? Ni mwenye mzima kweli wewe? Mimi sikuelewi.
Sasa tunaenda naye tunaenda hospitali.
Narudia tena, usimpeleke hospitalini.
Kwani nani atanipatia maisha yangu wewe? Ni nani?
Unao uwezo wa kumtibu.
Wewe vipi wewe sikuelewi.
Naomba uniambie kaka, imekuwaje Shem mpaka afikie hatua kama hiyo? Au umemwambia swala zima la kuachana?
Twan, neno kuachana au swala la kuhusu kuachana mimi na Husna sio kirahisi kama unavyofikiria wewe.
Sasa kama sio swala la kuachana, shida ni nini hasa? Au mna ugomvi?
Mimi na Husna hatuna ugomvi wa aina yoyote ile, ila ninachokiamini na ninachokihisi mimi, tatizo ni wazazi wake.
Wazazi wake? Wazazi wake imekuwaje?
Unajua jana kwa sababu nilikuwa nimekaa mimi na Husna tunaongea. Bahati mbaya mamake na Husna alitokea na kutuona. Sasa Husna aliporudi nyumbani kwao, yani ilikuwa ni mvutano mmoja mkubwa na kesi moja kubwa sana nyumbani kwao pale. Husna aliweza kugombezwa na babake, na babake aliweza kumueleza kwamba atampeleka kijijini. Na dhumuni ilikuwa ni kuweza kunitenganisha mimi na Husna. Na ninaamini hiki kitu ambacho kilitokea ndicho kilichopelekea kuweza kusababisha matatizo hayo yaweze kujitokeza. Yaani mpaka sasa hivi sielewi hata wazazi wake ninawaambia nini kuhusiana na hilo. Sielewi kaka. Naanza kuja kuambia labda kwa mfano. Mimi nitawabebea nguo gani ya wazee?
Ndugu wa Husna Kiparamoto.
Wewe ni nani hasa katika ukoo wa Kiparamoto? Nakuuliza wewe ni nani kwenye ukoo wa Kiparamoto pusi wewe?
Samahani mzee wangu.
Koma mshenzi wewe. Mzee wako nani? Mimi naweza kuona na kijana mshenzi kama wewe.
Samahani mzee wangu. Punguza jazba kidogo. Huenda akasema hivyo kwa kuwa wao ndio waliomleta mgonjwa.
Dokta, nasikia mwanangu kapewa sumu. Ninachohitaji kusikia, mwanangu awe salama na si vinginevyo. La sivyo, huyu mshenzi atamla nyama mbichi.
Naomba nikuondoe hofu mzee wangu. Mwanao hajanyoshwa sumu kama isivyo wewe. Tumejaribu kumfanyia vipimo lakini tumeshindwa kugundua hasa mgonjwa ana shida gani.
Hajanyweshwa sumu?
Ndio. Tumejaribu kumtundikia drip tumwangalizie hali yake. Ndio hivyo mzee wangu.
We mbwa mshenzi, njoo hapa. Njoo hapa mbwa wewe.
Mwanangu, ni mtihani.
Ngoma unaocheza kijana sio rika lako. Hii iweke akilini mwako. Ole wako mwanangu afe, ndipo utapojua kama mimi ni Kiparamoto au la.
Vipi? Na ratiba zikoje?
Mgonjwa hali yake sio nzuri. Sio nzuri.
Mama Husna,
Abe,
naomba unyanyuke twende nyumbani mke wangu.
twende nyumbani, hali ya mtoto naiona ilivyo kweli baba Husna.
Hiyo sio kazi yako. Ninachohitaji mke wangu, mwanangu arudi nyumbani akiwa mzima wa afya na si vinginevyo. Kijana, nashukuru sana kwa wema wako.
Asante.
Nashukuru sana kwa wema wako kijana wangu. Nashukuru sana. Yaani nakushukuru sana. Yaani kwa jambo ulilonifanyia Mungu mwenyewe atakulipa. Nakushukuru sana kijana wangu.
Asante sana.
Mungu akusaidie sana kijana.
Samahani sana Husna, utanisamehe bure mimi. Halikuwa kusudio langu ni kudhuru wewe. Lengo langu ni mdhuru Raji. Imetokea tu. Na hii yote nafanya sababu ya upendo wangu kwako Husna. Kama ni ZIA, hii ni ZIA iliyovuka mipaka sasa. Nimemkumba asiye na hatia. Mungu atanisamehe.
Sielewi ndugu yangu. Ina maana Penza ndio amemwambia mzee sisi tuko hapa na ile tatizo lilotukuta.
Nahisi kuna kitu kinaendelea. Kinyume hapa Zia. Anamshukuru Penza